Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Latifa, mamake na Juma. Tumeshuhudia muda sio mrefu mama naye akiwaka kweli kweli, kusema kwamba mwanae ni kama anaonewa anachofanyiwa kama sio, unaona anachofanyiwa kama sio Juma.
Yaani kiukweli unapomuona mwanao anapofanyiwa vitu tofauti na haswa kwa na mwanamke wake, mkewe wa ndoa, inastaajabisha sana. Yaani vitendo anavyofanya Khadija, sijategemea kama msichana yule anaweza akawa nyoka kiasi hichi.
Lakini mama, habari ya wanaume kuwasaidia wake zao si ndio ni jambo zuri?
Sawa, wanaume zetu wanaweza kutusaidia, lakini inategemea sasa unamsaidiaje. Na kumsaidia sio kama vile Juma, nani Khadija anavyomfanyia nani Juma. Mara mwekee miguu, mara mfanye hivi. Maana ule sasa ni unyanyasaji. Hakuna msaada pale na wala mapenzi pale hakuna. Ule ni unyanyasaji.
Ile ya kuwekana miguu si ndio mahaba yenyewe?
Yani ikafanya mwizie kama mwili wake kama jiwe, anaweke mguu wake, ina maana ni dharau kubwa sana ameionyesha. Ina maana hamthamini Juma kwa lolote. Sasa ni mwanamke gani wa hivi ambaye humjali mwanaume wako kwa lolote? Alafu wewe ndio umemfanya mwanaume wako kama houseboy pale kwenu. Alafu unamwambia kabisa ukitoka hapa ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani. Kwa hiyo sasa pale kuna mapenzi tena? Pale hakuna mapenzi. Ule ni unyanyasaji wanaofanya Khadija na mama yake.
Okay, we ukiwa unatoka vile unashuhudia mwanao akiosha vyombo, labda akideki, akifanya nini, akasema namsaidia labda katika malengo mema, labda Khadija ana tatizo fulani kwa kipindi hicho, au hana hata tatizo, lakini mume tu kasaidia, kaamua bwana, leo nakusaidia nifanye mimi kazi. Unafikiri kuna ubaya hapo?
Hakuna ubaya, ndio maana nikasemaje, kumsaidia mwanamke wako unatakiwa umsaidie, lakini sio kwa hali ile Juma alikuwa anafanyiwa na Khadija. Sasa unategemea pale Juma anamsaidia Khadija au ananyanyasika pale? Kwa sababu amemkalia chini, na maana kiasi mtu unamwambia kazi ile inayoifanya, ina maana huoni thamani yake, mpaka unamwambia hichi kibakuli mbona hujakitakatisha, umefanya hichi. Ina maana tena kuna msaada huo? Hakuna tena msaada pale. Ule ni unyanyasaji.
Juma mwenyewe anaonekana kuridhika na kile anachofanyiwa. Unafikiri labda ni kwa nini?
Mimi naona Juma kiukweli kwenye kichwa chake mule nahisi kuna mfumo kidogo ameubadili. Kwa sababu kabisa mtu katika hali ile unanyanyasika na bado unaona ni sawa tu, na unaambiwa kabisa, unasema eti mimi nakuchagua huku, ina maana hii yeye ndio kaona kwa mamake mkwe ndio sehemu sahihi, ina maana anaona tu sawa anachofanyiwa, yeye amelizika. Wewe unafikiria ni akili kabisa ziada ya Juma ile? Hakuna.
Kuna jambo jingine limejitokeza pale wakati wao wanafanya vile. Nilivyokuwa nasoma ni kama kwamba wanamnyanyasa ili akubali kufanya yale matakwa yao. Na matakwa yao moja ya hicho wanachotaka ni kuuza nyumba. Ili hapa likoje?
Sasa wao, unajua kuna mbinu mwanamke mtoto wa kike inabidi uitumie, sio unyanyasaji. Ukitaka kupata kitu kwa mtu kwa kirahisi, inabidi ujishushe, uwe mpole, muonyeshe ule upendo. Ina maana mtu anashawishika kizaidi. Sasa wewe unapomnyanyasa mwisho wa siku atachoka yale mateso. Hawezi kukupatia tena kile kitu. Ina maana nyenyekea. Ndio maana watu wengi wanakwambia mtu anapotaka kitu anakujaga mikono nyuma. Ina maana ananyenyekea pale anapokitaka. Basi ukishakipata kile kitu ndio ufichua makucha yako. Lakini wewe kile kitu bado hujakipata, unaonyesha hali ya kutokujali. Sasa ina maana mtu mwingine lazima upate question. Sasa huyu mtu ananifanyia hivi.
Okay. Tumeona wao wanalokomalia swala kubwa ni kuuzwa kwa nyumba. Wana nguvu hiyo?
Nguvu hiyo siwezi kusema hawana au wanayo, kwa sababu Juma yuko nao. Wako na Juma. Alafu akili ya mwanangu mimi namjua. Ina maana Juma ale sasa hivi washamweka kwenye kibakuli. Ina maana wanamtikisa tu wanavyojua wao mwenyewe. Ina maana wana uwezo wa kumshawishi chochote, Juma ana uwezo akafanya. Hata Juma pale sasa hivi anaambiwa aje kuniua, Juma anaweza kujiua, kuniua. Kwa sababu anawasikiliza sana wale watu kuliko mimi.
Kuna ile ya kusema kwamba wewe inatakiwa urudi kijijini kulima. Unaichukulia kama ni tusi, yani kama ni kitu cha kukuudhi, au unaona tu kama ni hamasa kwa sababu kilimo nacho ni muhimu vile vile kwa ajili ya kujipatia chakula, kuendeleza uchumi wako?
Mimi naona kama kwa upande wangu mimi wanavyoongea hivyo, mimi hawanishtui kwa sababu mimi sijatokea kijijini. Alafu mume wangu tunaishi kwa tunategemea sana kilimo. Ina maana mimi mume wangu kajenga nyumba, kajenga ni kitokana na nini? Na kilimo.
Ndio maana Baba Juma amewekeza nguvu zake nyingi sana katika kilimo. Kilimo kinatoa. Lakini sasa kwa upande mmoja Hadija na mama yake ni hawana akili. Hawezi ukanisisitiza tu mimi nirudi mjini, nirudi kijijini. Alafu unaomsisitiza wewe arudi kijijini. Sawa, mimi nitaenda kule ni kwa mume wangu. Je, Juma atakavyouza hiyo nyumba, ye mama Hadija hana lolote pale. Kijijini kule amekimbia tu. Mimi mwenzake hata kusema ni baba Juma niache leo kesho, mimi ninapakwenda. Mimi nina nyumba yangu kwa baba yangu. Kwa hiyo sasa mtu nikisema eti unanishtua, ndio maana nikisema hata Juma akisema labda auze nyumba, mimi siwezi kuathirika hata kidogo. Nitaumia kwa sababu ile nyumba niliwatengenezea wao. Ina maana nilijinyima nikamtengenezea yeye kwa maisha yake, ina maana. Ina maana kama baba yangu alivyopambana kunipigania mimi kupata sehemu yangu ya kukaa. Unaona? Sasa yeye atakapopata madhara mwenye baadaye ndo atakapouza nyumba, sijui atamfanya nini, kama watapata wakili ya kununua nyumba nyingine au ndo atatumia hela wafanye starehe zao, lakini mwisho wa siku mimi ninavyojua mimi Hadija hana mapenzi ya kweli kwa Juma. Kuna kitu ni anakitaka. Ina maana Hadija huyu akishapata tu ile hela, Hadija ni nyoka, anabadilika vibaya sana. Kwa yule mwanamke kiukweli mwanangu amebugi sana.
Kwa hili analolifanya Hadija kwa sasa, na kwa wewe kama mkwe wake ambaye tuseme umeishi naye miaka mingi, karibu miaka 4, sijui ni 5, sijui ni 10, sijui ni 7, ni miaka mingi, labda ni kisasi analipa yale manyanyaso alikuwa anamfanyia pale alipokuwa akiishi na wewe.
Alafu mimi Hadija sikuwahi kumnyanyasa. Isipokuwa tu wakwe zetu ni hawana akili. Sasa mimi ningekuwa na kunyanyasa, unaishi nyumbani kwangu. Mume wako hatoi hata hela ya sukari. Ningekuwa na kunyanyasa wewe mpaka mjukuu wangu na mjali kwa kila kitu mpaka shule. Leo mimi nikakunyanyasa wewe. Kwa hiyo yeye akili yake anachoona labda unajua wako wanaoingia nyumbani kwenye nyumba hivi. Kwa hiyo mimi sinaishi mule na ndani, yeye anaishi nyumbani kwangu mule, tuko wote. Akili yake na upeo wake wa kipumbavu unavyofikiri, anajua mimi hana uhuru wa kufanya mambo yake labda na mume wake. Lakini huo ni ujinga. Kwa sababu umepewa uhuru, fanya unachokitaka. Mimi hata mume wako akikuletea chips ukale ndani kwako, mimi siwezi kukuzuia. Hata leo ukiniambia labda mume wako sio kukununulia nini, mimi siwezi kukasirika kwa sababu yule pale ni mkewe. Ina maana hawa wakwe zetu akili zao tu chafu. Wanajisi labda hana uhuru. Lakini kumbuka, ungeataka hayo maisha toka mwanzo, ungemwambia mume wako, bwana mimi sipendi kuishi kwa wake. Ina maana toka walivyoolewa huko angejiongeza, angemshawishi Juma, ina maana angeenda hata kupanga. Ina maana mwenyewe pia mpumbavu, hana akili ya maisha. Hadija.
Okay, mama. Juma kipindi kile tulikuwa tunasema analogwa, anafanya nini, analogwa au labda amefanywa hivi kwa sababu amerogwa. Lakini kwa siku hizi vitu vingi anafanya ni kama yeye mwenyewe anaamua. Na kitu kikubwa yeye anachong'ang'ania ni kwamba nyumba ile ni ya urithi. Hivyo watoto wana haki ya kuja kufanya vitu kwa, yani kwa mfano nazungumzia hivi, umemnunulia gari ambalo umeandika hata kadi yake. Ana haki ya kuja kusema sasa hivi nauza tu kwa sababu mimi mbona hiki ni kitu changu. Na matumizi yake ndo kama hivyo, yani hayaeleweki ya kusema sijui tutabandika kope, sijui tutabandika nini, mara nitapiga pamba.
Kuuza kwa sababu ile pale ni mali yako. Lakini sasa inategemea yule alokununulia. Inabidi naye aridhike kwa sababu nimekununulia kwa mapenzi yangu. Labda sijakununulia bali nikwambie hichi kitu nimekununulia uza. Nimekupa utumie. Ina maana nimeiona thamani yako mpaka nimekununulia. Sasa unachotaka kuuza ili iweje? Kiukweli huwezi kukubali kitu kama hicho.
Kwamba huo mtu aweza akatoa zawadi, yani ukipewa zawadi huwezi ukagawa tena kama zawadi.
Zawadi ni zawadi, huwezi ukaitoa kiukweli. Kama mtu wako unataka kumpa zawadi yake, tafuta cha kwako mpe. Sio kile ulichopewa na mwenzio ndo umpe mwenzio tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tunaonaga hii ya labda mwanaume amempa zawadi mke wake au mwanamke amempa zawadi mwanaume na mwanaume naye anaenda kuonga, ile kwenye level ya upezi upezi, amepewa labda cheni na yeye anaenda kuonga kwa mwanamke mwingine, amepewa sana na yeye anaenda kumpa mwanamke mwingine.
Huo ni upumbavu. Ina maana kitu mpaka upewe wewe. Kwa nini usije ukanunua cha kwako ukampelekea mtu kama kweli unampenda? Kwa hiyo umesubiria mpaka umepewa. Ina maana hana uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo uwezo wa kukitumia kumpa ule mpenzi wake kila kitu ile, kwa hiyo anasubiri mpaka arahisishiwe.
Lakini ustaarabu tu kwa ujumla katika maisha ya ujumla, haijalishi mapenzi, haijalishi nini. Zawadi, yani hata rafiki yako labda mdogo wako, dada yako, kakako, ukimpa zawadi kiustaarabu anaweza naye akaitoa kama zawadi.
Huwezi kuitoa. Unajua zawadi ni kumbukumbu kwa mtu. Umetoa kitu chako, ina maana umenipa mimi. Kwa Kwa upendo wako, ina maana umenithamini na kunijali. Kwa hiyo na mimi kile kitu lazima nikijali, nikitunze. Ina maana thamani yako pia mimi nailinda. Ina maana leo na kesho hata usipokuwepo ndugu yangu mimi alinipa kitu fulani, ina maana ni kumbukizi. Una maana eh? Ndio maana watu wenzetu tumetofautiana wabongo na watu wa nje, wanajali sana zawadi. Mtu hata kapewa peni lakini atailinda kwa sababu ina maana kwake. Unaona eh? Na pia hawa vijana wa sasa hivi wanaosema, kwa mfano Juma, yeye anasema ile nyumba ya ulisi. Hivi nyumba ya ulisi mama yako na baba yako wako hai kweli? Nini kuna ulisi kweli hapo jamani? Mimi nashindwa kuelewa.
Anachosema kwa mimi ninapokuwa namuelewa kila mara nikiongea naye, anamaanisha kwamba ile nyumba ni yake, yani tayari. Yani sio kwamba labda atasubiria mfe arithi au labda awe msimamizi. Hamaanishi hivyo, anamaanisha kwamba ni ya kwake tayari. Yani ni kama mmemjengea yeye, sio kwamba mmejenga kwa
Ile nyumba sio ya kwake. Baadaye itakapokuwa ya kwake, baba yake atakapofariki na mimi nitakapofariki, itakuwa ni mali yake. Kwa sasa hivi sio mali yake, ni nyumba ya wazazi wake.
Yani ina maana kwamba hata wazazi sasa mkiamua kwenda kukopea mkopo au kuiuza mna uwezo.
Tuna uwezo kwa sababu ni mali yetu sisi. Yeye inahusiana na nini? Subiri itakapokuwa mimi sipo, baba yako hayupo, hapo ni kweli mali ya kwake, ina maana ni amechukua, ni mali tena ya ulisi, ina maana amelisi kwetu sisi, imekuwa ya kwake. Sasa mtu anakwambia eti mtu anakabisa kama wadada wengi sasa hivi wanaoishi kwenye nyumba zao za ulisi, mtu anajinadi kabisa, mtoto wa mjini ninaomiliki nyumba ya ulisi. Unamiliki nyumba ya ulisi, babako na mama yako wako hai. Wewe nyumba ya ulisi uko kwa wazazi wako wewe. Yaani kuna vitu vingine inabidi jamani tuangalie. Unasema uko nyumba ya ulisi, mama yako na babako wapo. Hiyo nyumba ya ulisi kweli wewe? Wewe unaishi kwa wazazi wako.
Kumekuwa na mwendelezo huu hapa kifamilia za Kiafrika, hasa Kitanzania, ambayo naweza nikachukulia kwa kuwa naishi hapa. Hata wazazi wanapofariki unakuta waliacha labda vitu vingi, mali nyingi, lakini unakuta hazijaendelezwa, labda hata nyumba waliacha haijaendelezwa. Wale watoto wao labda unakuta mpaka kuna wapangaji, wapangaji baadaye watakimbia, vitu haviendelezwi. Zaidi zaidi watakachofaidika ni kuja kuuza, nao utakuta wamerudi chini kiuchumi. Labda nini? Sisi kama Watanzania tulithishani ile ya kwamba mwanangu hakikisha unaendeleza hiki kitu ili kikupe faida. Yeye na yeye anataka aze mmoja.
Mzazi anapotengeneza kitu kwa familia yake, ina maana ana malengo, anajua mimi hata nisipokuwepo hichi kitu ni dhamana kwa mtoto wangu, ina maana kitamsaidia. Sasa yule mtoto anachokifanya pale, ina maana yeye sasa atakachofanya, si ataingia ile tamaa, labda atauza ile nyumba. Ile nyumba kwa sababu mama yako hakuzamilia yeye akupe uze. Ndio maana mwisho wa siku mtu anaishia kujenga heshima bafu, anapululika pu, ina maana ile ni laana ndio inaomteketeza pale. Sababu mimi nimejenga nyumba yangu, nimejikwamua kusudi wewe kesho na kesho kutwa mimi sipo, mwanangu ustirike. Leo unakuja unauza. Kiukweli. Na ndio maana watu wengi sasa laana sio mpaka, yani kuna vitu vingine unafanya, ndio maana hata ile hela unaipata hata hujui unaifanyia nini, inapokutika tu.
Kama
Alafu mwisho wa siku unarudi katika ziki mpaka pakulala unapatafuta. Sasa mtu kama utamuonea kweli huruma, huwezi kumuonea huruma hata siku moja.
ni rahisi sana kuingia kwenye mikosi kwa sababu mtu mpaka labda kujenga au kununua kitu fulani anajibana kwamba hapa sasa ningekula hivi sili, sijui ningevaa nguo hii sivai ili nipate kitu changu. Sasa nimepata kwa ajili ya wanangu, afu watoto nao wanataka waweke heshima zisizo ile.
Wanarudi. Yani kuna vile vilana fulani hivi. Hata kama baba yupo lakini wanasema mizimu ipo, anasononeka, mimi nimejimnyima nikawatengenezea nyinyi, leo mnakuja kuuza.
Sawa sawa, sasa ndo tunaamua kumwacha Juma kule kule au na wewe utajua nini cha kufanya ili angalau tumpate.
Mimi bwana, kiukweli kwa sasa hivi siwezi kutoa hela yangu mimi nikaenda kwa mganga. Kiukweli, kwa sababu sasa hivi akili ya Juma anajiendekeza. Hivi kila siku akarogwe yeye tu.
Okay.
Vitu vingine mwisho wa siku shiriki nazo hazifai. Hivi kila siku akarogwe yeye tu Juma kila siku. Ina maana Juma akili yake anaiendekeza.
Sio kwamba labda amepagawishwa na mapenzi.
Hakuna lolote. Kwa mapenzi gani pale anayopata? Hivi kuna mapenzi, kuna ushetani.
Sema mapenzi ya kitanga sijui ya Kizaramo.
Hamna lolote, ujinga mtupu. Amana akili yake anajiendekeza. Sasa mwisho likae huko. Mimi bwana ninachosema tu. Hata kama utaamua kuuza nyumba wewe uza. Ila bwana finali. Hey. Bwana ujanja mchana jamani, usiku nyinyi. Hey. Atajua yule ajui. Hey. Alafu sasa ndo atakapotea kwato kule kwangu mimi sasa nitakapokuwa kwa baba yangu.
Okay. Neno la mwisho kwa hawa watoto ambao wanajirithisha vitu wakati wazazi bado wazimani, alafu Kujirithisha kwenyewe ndio hivyo, kunakuwa kwa kishamba kishamba, kwa sababu hatuoni maendeleo ya kweli ya kusema labda najirithisha alafu naendeleza mpaka familia yenyewe inakubali, sawa kajirithisha lakini katuendelezee.
Kisha ni kweli. Yaani mimi nawaambia tu vijana jamani. Wewe unataka unakuwa na tamaa ya kitu cha mwenzio. Mwenzio hujui kapambanaje mpaka kaipata hiyo nyumba. Unaona? Kama wewe unataka vitu vyako, jitahidi na wewe muulize baba umetumia njia gani mpaka hii umeisimamisha nyumba. Mimi leo nakaa, haki ya Mungu mimi nashukuru sana babangu. Kiukweli pa kukimbilia mpaka unasema babangu Mungu akulaze mahali pema peponi. Kwa sababu kuna nguzo umeniwekea leo kesho. Pa kukimbilia ninapo. Mimi nashukuru jamani, kiukweli namshukuru sana babangu. Siwezi kujua akafanya nini mpaka kutusimamishia kile kitu tunako kwa kukimbilia, na maana hata ukiteteleka huku unajua mimi pa kulala ninapo. Unaona? Sasa wewe kwa nini usithamini ile kitu ambayo mwenzio amejimeki, ameifanya nini kukuwekeza wewe, lakini wewe bado huoni thamani yake, unataka kuiuza. Utauzije nyumba ukaseme unaishi nyumba ya ulisi wakati babako na mamako wapo? Nyinyi ndio mnaua wazazi wenu kusudi mpate nyumba. Ili tu mkashinde kitambaa cheupe, mweke heshima baa, matokeo yake chali.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.